Mina si jina lake halisi, ana umri wa miaka 14. Anaonekana kushindwa kibeba kiumbe kilicho tumboni mwake. Mina ana ujauzito wa miezi 7 kufuatia ndoa yake na mvulana mwenye umri wa miaka 17 mnamo mwaka 2023. Anatuambia kuwa ujauzito wake unamwepusha na aibu aliyokuwa akiipata kila mwezi alipokuwa akipata hedhi. Mina anatukaribisha katika manyata yake katika kijiji kidogo cha Ileret, kaunti ya Marsabit. Yeye hubadilika kulingana na utaratibu wake wa kawaida anapofanya kazi mbalimbali. Inachukua muda kumrai, lakini hatimaye mama yake alituruhusu tumhoji. Mina huzungumza tu katika lugha ya kikabila la Dasanach, na kupitia kwa mfasiri tunamfahamisha kwamba tuko hapa kujadili mada ya hedhi.
Niliongea na yeye tukasikizana na akanioa. Wakati nilikuwa napata hedhi yangu ya kwanza, ilisababisha nikapata hii mimba.
Kauli ya Mina inaongeza safu nyingine ya sababu za ndoa za utotoni ambazo hazichunguzwi mara nyingi. Sababu hii ambayo huenda ikaonekana kuwa mpya kwa wengi ni aibu ya hedhi. Kwa miaka mingi simulizi za aibu ya hedhi zimejikita hasa katika mambo ya kiuchumi na kitamaduni ambayo hupelekea familia kuwaoza binti zao wachanga. Ingawa sababu hizi bado zimeenea, athari ya aibu ya hedhi na unyanyapaa katika kuwalazimisha wasichana wachanga kuolewa ama hata kuolewa kwa hiari mara nyingi hupuuzwa.
Mara yangu ya kwanza niliaibika sana, hata singeweza kutoka.
When they get pregnant, when they are teenagers, they normally experience challenges of, because the bones are not yet fully developed. So they tend to experience issues of problems in labor. So they tend to get obstructed labor or prolonged labor.
Katika boma jingine mkabala na kina Mina, sauti ya mtoto mchanga inatukaribisha. Mtoto wa umri wa miezi 8 ni bintiye Sophie mwenye umri wa miaka 15. Pia hili sio jina lake halisi. Jina lake twalibana kwa sababu za umri wake. Kejeli ya mtoto kumbeba mtoto mwenzake inaonyeshwa na sifa ndogo na za ujana wake.
Nimeolewa kwa sababu wakati nilifikisha miaka 10, nilianza kupata hedhi na nikaanza kupata aibu kukaa kwa mama.
Huyu ni mtoto wa pili wa Sophie. Alipata mimba yake ya kwanza alipokuwa na umri wa miaka 13 tu.
Sikutaka kuona haya, nilikuwa nataka kushika mimba hii damu isimame.
Kulingana na maafisa wa polisi waliozungumza kwa sharti la kutotajwa majina yao kwa sababu hawana mamlaka ya kuzungumza kwa vyombo vya habari, wanaona ni changamoto kwa kamata wanaojihusisha na ndoa za utotoni. Ugumu huu unatokana na utamaduni uliokita mizizi wa ukimya ndani ya jamii ya Dasanach na ukosefu wa nyenzo za kuwapeleka washukiwa mahakamani. Zaidi ya hayo ni safari ya siku nzima hadi mjini Marsabit na hivyo kutatiza mchakato huo wa haki. Tulimuuliza Sophie ikiwa aliwahi kuwa na ndoto za kwenda shule ili kuendeleza elimu yake.
Ningeenda kama singekuwa na mtoto, lakini kama niko na mtoto, niko na jukumu la kumlea.